Nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri wa kulisikia neno la Mungu. Sasa tunaianza semina yetu kwa somo la fumbo la majira na nyakati yajayo. Amen. Fumbo la majira na nyakati yajayo. Kama unaweza ukarekodi kwa namna yoyote ile, itakusaidia sana rekodi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kwenye wiki hii Mungu amelenga kuyafunua mambo ambayo yanatakiwa kutokea mbele za watu kabla ya wao kujua. Kuna mambo ambayo yako katika majira yako na nyakati zako zijazo yanatakiwa kutokea mbele zako. Kuna mambo mazuri, kuna mambo mabaya, kuna mambo yaliyopangwa, kuna mambo yatakayopangwa, kuna mambo ambayo tayari yameshakuwa documented kwenye ulimwengu wa roho kwamba yatatokea kwenye maisha yako. Lakini wewe bila kujua unaishi kwa kawaida tu, huoni jambo lolote, lakini kuna mambo yameshaandaliwa yatokee baadaye. Sasa Mungu analenga kwenye wiki hii kuyafunua mambo hayo, kuyaweka wazi, ili sasa tuanze kuyachambua zuri na baya ni lipi, mabaya tuyapangue na mazuri tuyapalilie yaweze kutokea katika jina la Yesu. Vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, naomba kila mtu awe attentive sana, na kama Mungu akikupa neema kuifuatilia semina hii, usikose hata siku moja. Nakupa mashauri, usikose hata siku moja. Amen. Kwa hiyo Mungu analenga kuyafunua mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Kwenye maisha kila mtu ana wakati wake na ana majira yake. Kila mtu ana wakati wake na ana majira yake. Uwe ni mzee, uwe ni mama, uwe ni bibi, uwe ni kijana, uwe ni mtoto. Kuna wakati wako na majira yako. Kuna wakati na majira ya mema na kuna wakati na majira ya mabaya. Kuna mabaya na mazuri yameshapita kwenye maisha yako, lakini bado kuna mabaya na mazuri yanakuja mbele. Kuna mengine yako Mungu ameyaandaa kwa ajili ya kukutengeneza, lakini kuna mengine yameandaliwa kwa ajili ya kukuangusha na wabaya. Kristo atusaidie sana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3, andiko hili mama kabisa la ujumbe wa wiki hii ambao Mungu amenipa. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Mstari wa sita. Mstari wa sita. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa 8 na wa mwisho. Hebu tusome wote mstari wa 8 na wa mwisho. 2, 3. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Wakati wa vita na wakati, rudia hiyo. Wakati wa vita na wakati, rudia tena.
Wakati wa vita na wakati wa amani.
Tena.
Wakati wa vita na wakati wa amani.
Amen. Unaona maandiko haya yanasema kwenye Biblia kwamba kwa kila jambo kuna wakati wake na majira yake na kusudi lake. Kuna mambo ambayo yanampata mtu kwa kila wakati wake. Kama jambo litakupata, basi jua ni wakati wake limekupata. Whether ni Mungu ameliruhusu au Mungu hajaliruhusu, ni wakati wake na lina makusudi yake. Amen. Kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba Mungu hawapendi sana, wameomba sana, kuna mambo hayajibiwi. Wamemtafuta Mungu sana, hawaoni upenyo. Wamehangaika sana lakini hawatoboi, mpaka wanahisi kwamba huenda Mungu asikiage maombi yangu. Kuna mambo bado hayajakaa vizuri kwenye wakati na majira. Amen. Kuna mambo hayajakaa vizuri kwenye wakati na majira. Ulimwengu tunao, huu ulimwengu unaoona huu, a secular world, huu ulimwengu huu umevikwa kaptula. Sikilizeni watu wa Mungu, niongee siri kidogo za rohoni. Huu ulimwengu tunaoishi sisi umevikwa nguo. Una nguo umevikwa huu ulimwengu. Siku ukifunuliwa tukayaona ya kweli kwenye ulimwengu huu, tutakimbia. Kuna siri zinauongoza huu ulimwengu. Yaani kuna mambo yanatakiwa yakupate wewe mama mwezi ujao, lakini kwa sababu huyajui unakwenda tu kama kawaida. Lakini Mungu anatupenda. Mungu hawezi kuruhusu jambo lolote likutokee baya kabla hajakwambia. Atakwambia tu lazima. Wewe umemsikia au hujamsikia, lakini atakwambia tu. Tatizo ni sisi kuweza kumtafasiri Mungu anachokisema.
Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi Mungu kuruhusu jambo lolote, hawezi kuruhusu nyakati mbaya ama tukio baya lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho likupate kabla hajakwambia. Huwa anakuletea taarifa mapema. Anaweza kukuletea taarifa kupitia njia, kwa mfano neno la uzima. Mtumishi wa Mungu anafundisha, baba amesema hapa, pengine ukuwa wakati wako kufumaniwa, nani ajuaye? Kama kuna mambo yako wiki ijayo unatakiwa ufumaniwe, Mungu kaleta neno ushtuke, back off. Unatakiwa backfire kwa sababu neno limesema habari za kufumaniwa haziwezi jua. Inaweza katokea bahati mbaya siku fulani yakatokea kutokea. Hatuombei, lakini mambo huwa yanatokea. Amen. Hapo hapo niseme kwa sauti ya pole, mambo huwa yanatokea jamani. Mwambie mwenzako mambo huwa yanatokea. Tukakuona kwenye gazeti, lakini utiwe moyo na neno la uzima. Amen jamani. Kwa hiyo kwenye kila jambo linalotokea kwenye maisha ya mtu linakuwa designed kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa aina mbili. Watu wengi wanafahamu hii sana. Nataka nirudie kwa manufaa ya watu ambao hawana maarifa sana nayo. Kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa mwili ni nini? Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana kwa macho. Ni huu ulimwengu tuliopo sisi tunaonekana kwa macho. Kuna vitu ambavyo ni tangible things, ni ulimwengu ambao ni physical. A physical realm. Kuna vitu ambavyo ni tangible, unaweza ukavishika, ukavigusa, vinaonekana kwa macho yetu ya nyama. Nyumba, madawati, vitasa, sijui nini, microphone, hizi zote ziko kwenye ulimwengu wa mwili, unaziona kwa macho. Ni ulimwengu ambao una mahesabu yake, ni ulimwengu ambao una mambo yake, ni ulimwengu ambao una kila kitu ambacho ukikitaka hapa lazima uwe na kanuni ya mwilini. Kwa mfano, kwenye ulimwengu huu ukitaka kubeba tofali, hauwezi kubeba tofali kwa maombi. Huwezi. Lazima uwe na mikono jamani, sawa eh? Ulimwengu huu huwezi ukasema jamani tunaanza ujenzi, hebu chocheni chocheni maombi. Ndio maana ambapo wana maombi wanatakiwa waombe kwa ajili ya kuandaa mioyo ya watu. Maombi hayanunui tofali wala simenti. We need money. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao ni secular, una kanuni zake na namna ya kuishi. Lakini pia kuna ulimwengu mwingine ambao hauonekani kwa macho. Hauonekani kwa macho sio kwa sababu ni mdogo sana kama bakteria, hapana. Hauonekani kwa macho kwa sababu ya asili yake ni ya rohoni, lakini upo na unaishi. Na ni ulimwengu ambao una mahesabu yake. Ili uweze kuuingia, hauingii kwa kusema kwamba najisikia tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, hapana. Unauingia kwa kanuni. Kila ulimwengu una kanuni zake za kuishi. Kwa mfano, ulimwengu wa mwili lazima uwe na mambo ya mwilini. Ndio maana Mungu alimlazimu kwenda kuichoma Sodoma na Gomora, ikamlazimu atume malaika wakavaa miili kama wanadamu, wakatembea. Ilimlazimu Mungu kumkomboa mwanadamu, ikamlazimu Mungu avae mwili. Unaona, akazaliwa Emanueli, Mungu pamoja na sisi, kavaa mwili. Na ndio maana Yesu alivaa mwili kama mimi na wewe. Ndio maana anaijua shida yako sana, anaijua tabu yako sana, kwa sababu aliwahi kuwa kwenye mwili kama huo. Yesu aliwahi kuona njaa, Yesu aliwahi kupata usingizi, Yesu aliwahi, unafikiri kwenye maisha Yesu hajawahi kuumwa kifua au mafua? Unafikiri hajawahi kukohoa? Aliwahi, lazima. Kwa kanuni zote za kiwanadamu lazima alipitia. Ulimwengu wa mwili huu unaouona, huu sio ulimwengu mama. Huu ulimwengu wa mwili umezaliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kilichoanza ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukauzaa ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ulibeba mimba, ikatungwa miezi 9, alafu ikajifungua ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba ulimwengu, Mungu alisema hivi, iwe nuru, nuru ikawa. Liwe anga, anga likawa. Mungu alikuwa anasema akiwa rohoni. Yaani Baba amekaa mahala rohoni, anasema tu yawe maji, maji yanadhihirika mwilini. Liwe anga, anga linakuwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulianza kwanza, alafu ukauzaa ulimwengu wa mwili. Chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ni photocopy ya kilichopo rohoni.
Amen.
Nani amenielewa hapa? Vizuri sana. Anything that appeared in the physical realm is just a photocopy. Hakuna kilichopo hapa ni original, hakipo. Kile unachokiona kwa macho ni fake, fake from original. Kwa mfano, umekalia kiti hapo, si ndio jamani? Maandiko yanasema hivi, mbinguni ndio kwenye kiti changu cha enzi. Unanielewa? Mbinguni ndio kwenye kiti changu cha enzi na duniani ni mahala pangu pa kuweka miguu. Unanielewa hiyo point? Maana kumbe mbinguni kuna kiti, kinafananaje hamna aliyekiona? Tunaamini tu kuna kiti. Kwa nini Biblia inasema? Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya. Alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi na pindo la vazi yake likatandaza hekalu. Mungu anavaa, Mungu anavaa. Jua linapozama saa 12 walikuwa wakimsikia Mungu anatembea bustanini. Mungu anaita Adamu, uko wapi? Mungu anatembea. Huwezi ukatembea kama hauna miguu, maana Mungu ana miguu kama wewe. Na naanza kunielewa kidogo.
Manake Mungu ana miguu kama wewe. Nataka nikuonyeshe hata wewe ulivyo ni fotokopi ya Mungu. Hebu sema mimi ni fotokopi kabisa. Anasema hivi, macho yangu hupiga mbio huko na huku kwa mtazama mwema na wabaya. Macho ya Mungu. Mungu ana macho. Sikio langu sio zito hata nishindwe kusikia. Chunguze kila anayesema anapita kwenye mapito, aliwahi kuambiwa yanayomjia. Nakwambieni ukweli. Ukifanikiwa kuwa na akili na maarifa ya kujua na kunusa linalokuja na kulipangua haraka, utakuwa mshindi siku zote. Nakwambieni, unayemwona leo amepiga hatua sana kwenye kila kitu, alifanikiwa kuangalia nyakati zijazo. Rahisi tu. Si unamkumbuka Farao? Kulikuwa na miaka 7 ya njaa. Unaona Yusufu akapewa jicho la kuchungulia mbele, kuna miaka 7 ya njaa. Mzee Farao chakalika, kuna miaka 7 inakuja ya shibe kwanza, inakuja ya shibe kwanza ili ushibe ujisahau, alafu ukishashiba inakuja ya njaa. Na ndio maana wengi wenye maisha magumu leo, zamani waliwahi kupita kwenye maisha mazuri sana mno. Mwanzo sura ya 18 mstari kuanzia mstari wa 9. Hapa ni Mungu sasa ameamua kumtokea Ibrahimu. Mstari wa 9 imeandikwa, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Na kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amen. Unaona maneno hayo? Sara ameambiwa hivyo akaanza kuguna, sema mimi ni mzee. Na Biblia inasema kwa desturi za wanawake alikuwa amekoma, hawezi kupata ujauzito. Lakini Mungu akasema nitakurudia majira kama haya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye uso wa nchi kila mtu ana majira yake. Hebu mwambie mwenzako, wewe una majira yako, una nyakati zako za mazuri na mabaya. Lakini kama unavyoona kwenye upande wa Mungu hivi, kila mtu ana majira na nyakati zake. Pia kwenye ulimwengu wa roho, kwa upande wa giza, unaweza kutengenezewa majira na nyakati. Yaani wakajua kabisa umezaliwa kwa mama yako, umezaliwa Morogoro, umezaliwa Shinyanga, lakini unajua ile kesho yako ikoje. Kwenye ulimwengu wa roho mtu anatambuliwa kesho yake. Mtu anaitwa kwa hatima yake. Yaani kama hatima yako wewe ni uchungaji, ulimwengu wa roho unakutambua you are a pastor. You will pastoring somewhere. Kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, kwenye ulimwengu wa roho wataalamu wa roho wakikutazama wanasema huyu ni mfanyabiashara mkubwa, chezeni naye kwa akili. Kama wewe ni engineer, Mungu ameplant kitu ndani. Umeona hapo asubuhi watoto wanasema mimi nataka niwe mwalimu, mwingine daktari, mwingine akakurupuka mpaka nikasimama, nikasema mimi nataka niwe rais. Nataka nikupe wazo. Unafikiri pale ni watoto wangapi walisema wanataka wawe marais? Mmoja, si ndio jamani? Wangapi walisema wanataka wawe madaktari? Wangapi walisema wanataka wawe walimu? Mwingine anasema mpaka katika sijui haya waziri mwanasiasa. Wako wengi, lakini utamuona rais ni nani jamani? Na ndio maana kwenye nchi huwezi kuwa na marais watatu. Utakuwa huyo huyo Angama mmoja tu. Kwa hiyo kama una wazo, kama una ndoto, wangesema sita hapa, nataka niwe rais wote sita, tungemanyia mjibu mnalolisema. Lakini kasema mmoja, anasema tumtazame vizuri sana. Mtazame vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, mtazame vizuri kwa sababu kwa mfano, kuna bwana mmoja alipitaga marehemu, alikuwa rais, alifariki. Yule bwana siku moja kwenye maongezi na wenzake, mmoja akamwambia chukua fomu uwe rais wewe. Maana kuna kitu kinaonekana naweza kuwa rais. Akasema nikiwa rais mimi watu watalimia meno. Nakumbuka hizo conversation. Kwa sababu gani? Yule alimwambia hakuwa chizi. Hakuwa chizi kwa namna ya rohoni unaonekana unafaa kuwa nani. Na ndio maana naweza kuambia kwa ruhusa ya rais. Akasema nikiwa rais mimi watu watalimia meno. Kwa nini kwenye mazungumzo yale ya watu watatu asiambiwe mwingine, kaambiwa yeye? Na finally baadaye mbele akaja kuwa rais kweli. Lakini aliyotokea siyajui. Amefariki, msiseme kwamba alianza kuelezea mambo ya rais aliyepita. Amen. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho unaonekana wewe ni nani. Nitoe mfano kwa sababu nafundisha. Na kuomba mtu wa Mungu nikutolee mfano. Njoo, nitolee mfano mtumishi wa Bwana. Habari ya uzima. Wewe ndio unaimba unafanyaga hivi vidole. Vizuri sana.
Unamwona huyu, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Hagai.
Hagai, mjumbe wa Bwana. Kwenye Biblia Hagai ilikuwa ni mjumbe wa Bwana, na Hagai mjumbe wa Bwana. Huyu Hagai tangu alipozaliwa kwenye tumbo la mama yake, kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanajua nani anayekuja kuzaliwa. Unajulikana. Yaani hamna siri rohoni, haipo. Rohoni hamna siri. Na ndio maana unaweza kufanya siri ukaenda kwenye guest house umejificha, ni siri. Umetuficha tu sisi, malaika wanakuona. Na mapepo wanakuona, mzee wa kanisa wao. Wanakuona. Usiseme mtu, usiseme na elimu. Sawa eh? Wanakuona, hakuna siri. Kwa hiyo Hagai huyu anapoleta kwenye tumbo la mama yake, tayari mama yake ni mjamzito. Wataalamu wa rohoni wanaweza wakapiga darubini zao za rohoni. Watu wa rohoni kama walivyo kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa giza pia wapo. Wanaweza kwa kuchungulia wakaona huyu dada ana kipawa kikubwa sana cha uimbaji, mtengenezeni mapema. Unashangaa mwanamke ana sauti kama mwanaume, kumbe alipewa kitu cha uimbaji wakatempa na mazingira yake ya voko kwenye kolomeo. Unaendeleaje? Salama, nasema jamani, dada yule anaongea jike dume, yule sio jike dume, umemchezea. Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo huyu amezaliwa, huyu wanajua kabisa huyu bwana ni mwimbaji, ana wingu la kimungu ndani yake. Lakini amezaliwa kwa mama yake kijijini kule, mama anapika pombe, mama ni mwenye dhambi, lakini kenyewe kamezaliwa. Ila Mungu amedeposit kitu ndani. Wakichungulia rohoni wanaona huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo wanaanza kumtengenezea mazingira yake ya baadaye. Wanamchongea kalenda ya mabaya, wanamchongea kalenda ya kukataliwa, wanamchongea kalenda za bahati mbaya. Kila kigusa kitu kimeharibika. Anasema jamani, hii ni nuksi na mikosi. Anachongewa kalenda mpaka rais duniani kuna waliopangiwa kufanikiwa na sisi wengine tusubiri tu. Haipo, kila mtu amepangiwa afanikiwe, isipokuwa kuna nyakati mbaya zinatengenezwa. Amen. Wiki hii tutazikarabati nyakati mbaya kwa jina la Yesu. Hagai sasa yeye hana habari, hawezi kujua kwa sababu yeye ni roho, lakini yuko ndani ya mwili. Ukiwa kwenye huu mwili ni ngumu sana kuyanusa ya rohoni, ni mpaka ufanikiwe kuutiisha huu mwili ndio utayanusa ya rohoni. Na wengi wanautiisha mwili sio kwa matendo ya giza, hapana, wanautiisha mwili kwa kufunga na kuomba. Na ndio maana kuna watu ukishajiingiza kwenye kufunga tu ndio utaanza kuziota ndoto fulani fulani. Lakini ukiwa ufungi unakula tu, unasosola kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 31 unatafuna tu fisheti na kababu, hautoyanusa yoyote ya rohoni. Unanisikiliza eh? Kwa sababu mwili unapenda misosi. Mwili hapa tukisema kesho tufunge, kila mtu atafurahia. Baada ya dakika 10 utaanza kuwa na mawazo. Utaanza maana ile chai ya maziwa sitokunywa. Naanza taratibu. Chapati za asubuhi ndio kwa heri. Hivi nikiwa kazini, kazi za watu na saa sita sita jua linakuwaga kali sana, itakuwaje? Si nitaharibu kazi jamani. Hawa watumishi wanatakiwa wanaangalia, wawe na hekima. Tayari unaanza kutoka taratibu. Unaanza kuevacuate taratibu kwenye agizo ambalo Mungu anataka tufanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwili. Nikiuliza hapo mara ya mwisho lini kufunga binafsi, sio kifungo cha, sio kufunga kwa kikundi, wewe mwenyewe. Lini mara ya mwisho ulifunga na kuomba kumtafuta Bwana binafsi? Mikono itakuwa michache, usinyooshe ili wote tuwe sawa. Amezaliwa kwenye tumbo la mama, anakuwa ni mtu tu wa kawaida, yuko kwenye mwili, hajui kinachoendelea. Au anaweza kuwa ananusa lakini hana uhakika. Kwenye ulimwengu wa roho wanampikia vitu, wanamtengenezea nyakati, wakimzoom kwenye ulimwengu wa roho wanajua huyu bwana ni mwinjilisti hatari sana. Tufanyeje sasa? Tengenezeni kule, tengenezeni kule daraja ambalo ataanguka afeli. Akifeli form 2 atakata tamaa. Ndio unakwenda sasa shule form 2. Bahati mbaya unakutana na marafiki shule, unakwenda kwenye kunywa pombe, unarudi shule, unafukuzwa shule. Unasema mimi bwana mimi sijaandikiwa kusoma. Unajua kuna kusoma kipaji, mshasikia watu wanasema hivyo eh? Mshasikia watu wanasema hivyo? Yule amerogwa. Amerogwa alafu hajui kusoma kipaji, yani kana kwamba yeye sio chake. Biblia inasema wazi, usimwache elimu akaenda zake. Maana ya kutomwacha elimu maana yake umkamate. Umkamate kwa nguvu, kwa kufeli, kufaulu, wewe mkamate. Amen. Mkamate hata kama umri umekwenda, tafuta katuition mahala, kamata elimu kwa jina la Yesu. After all hakuna umri wa kusoma na kuto kusoma. Wewe soma tu, hata kama una fimbo, unatembelea fimbo. Babu unaenda wapi? Naenda tuisheni. Wakicheka shauri yao, wewe nenda tuisheni. Amen. Kwa hiyo huyu wanajua kabisa, wanamtengenezea majira na nyakati atakapojikwaa asiinuke kabisa. Anakwenda yule, akifika form 2 pale anakutana na shule.
Moja haijasajiliwa, anafanya mtihani, matokeo yanakuja, na nyinyi hampati matokeo kwa sababu shule yenu haina namba. Huyu anaweza kusema wamekosa wote, lakini kwa sababu yeye ndio target, kwa hiyo hatia inakuwa kali sana. Na ndio maana kuna kosa inaweza ikatokea, wamefanya wote, lakini kuna mmoja ni mpaka unawaza ndio maana si hajatukuta wewe tu ndio una uchungu sana. Sio uchungu, yeye ndio target. Wanamtafuta yeye, wametengeneza majira na nyakati rohoni mbaya na ngumu kwenu wote, ili simkamate mmoja. Ni mambo rohoni yanatengenezwa, wanajua kabisa huyu bwana akifanikiwa anaweza kulitegemeza kanisa. Na ndio maana kwenye makanisa kuna watu wana moyo wa kutoa. Yaani una moyo, kuna mwingine kwamba mimi ningekuwa na hela namnunulia mchungaji gari, nakwambia ukweli, hautakuwa nazo mpaka ufanye kitu, kwa sababu anajua moyo wako ulivyo. Kuna watu kama makanisani wana moyo wa kumtolea Mungu sana, lakini hawana kitu. Hauna kitu, wanakujua rohoni na hawaruhusu uwe na kitu. Hawakuruhusu kwa sababu wanajua ukiwa nacho kanisa linajengwa. Kwa hiyo wanapambana rohoni ili uendelee kuwa hivyo hivyo, ombaomba, kanisa lisijengwe. Kwenye wiki hii tuyafunue haya kwa jina la Yesu. Unayetakiwa kupata uyapate kwa damu ya mwana kondoo. Shout and say amen. Hakuna umbali wala interview ya muda. Huwezi ukasema mimi nimetoka hapa Kola kwa sababu ananiloga sana, wacha nikimbilie Texas. Yaani rohoni ndio utalogwa. Kutoka hapa kwenda Canada nikatoa tu kamoja huko Minnesota Marekani. Ukirudi hapa Kigoma, ulimwengu wao umekusanya pamoja hivi. Yaani uko kwenye sahani ni mmoja. Huwezi ukasema nikimbie Machame, eti nikimbie Itumba, nikimbilie Msangano, Itaka kule Kasumbalesa, eti nikajificha wasiniloge. Yaani rohoni umekwisha, tukupepetea kule kule. Naelewa? Na ndio maana kuna watu wengi tu mko mjini mnalogwa kutokea kijijini kwenu kabisa. Wanasema yeye mwana keweni yuko mjini kule, unafungiwa kule na upati kitu. Ulimwengu leo uko hivi, yani umekusanywa pamoja. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu mtu sasa anakuwa amepandiwa vitu. Wanajua kabisa huyo mtu hataki kufa, wanatega kule miezi fulani, wanatega tukio. Na ndio siku hiyo ya tukio ambayo unasikia watu wanasema misali hizi, jamani, siku ya kufanyia ni miti uteleza, unasikia hizo eh? Zile ni za rohoni. Siku hiyo ambayo wametega kila kitu, utamtafuta mtu wa kukusaidia, hata bodaboda siku hiyo stendi hayupo. Ndio maana siku ambayo imetegwa kalenda mbaya, siku hiyo upate hata taxi driver wala bodaboda, bajaji upati. Unasema jamani, kwa siku ya kufanya ni miti uteleza. Mimi wakati baba anafariki nilishuhudia, ndio pale Mungu alianza kuifungua akili yangu. Amefariki baba, ameanguka stendi ta. Nimefika pale stendi, nimeitwa babako ameanguka. Nimefika pale stendi, tafuta daladala hazipo, pikipiki hazipo. Ikapita taksi moja tu imeshona watu na yenyewe ndani na mgonjwa yuko mahututi, hauna hata pa kuweka mguu. Yaani upati msaada mpaka unafia pale, kwa sababu wanapolipanga jambo wanatengeneza na mazingira kabisa. Umetunga mimba, unataka kujifungua mwezi wa 11 tarehe 9, unataka, wanajua kalenda yako, wanaijua. Wakishajua wanatengeneza mazingira. Siku hiyo ikifika wanakuwa bize. Wanakuwa bize. Kama kuna shangazi yako hapo, wanamtia wazo na kumtafuta Asumani bodaboda. Anaitwa Ibrahim Bajaji, anakuja pale Bajaji Ibrahim, unapakizwa mjamzito, una uchungu mwenye anapelekwa hospitali. Wanaandaa nesi. Daktari siku hiyo wanamtengenezea dharura, daktari anakuwa na dharura. Daktari anaondoka mapema siku hiyo, anasema jamani, na dharura, utashughulikia kama kuna mgonjwa atakuja. Daktari ameondoka, ameenda kulewa. Ameachwa nesi ambaye na yeye mwenyewe jana katuma message ya kuachika. Kwa hiyo ana hasira zake. Na ndio wewe sasa mjamzito unapelekwa, unanielewa? Nesi ameachika jana kwa sababu hajapata mtoto, unaleta wewe mjamzito. Kwa hiyo ana hasira zake. Daktari ameshaondoka, ameenda kulewa. Kalenda ya mtu, nataka nikwambie, si unakumbuka habari za Ayubu? Ayubu si unakumbuka? Yamempata Ayubu lakini amepangwa rohoni. Mungu, yani mapango rohoni. Mungu anajadili na shetani, alafu shetani anaenda kuyatimiza. Shetani anayatimiza kimkakati. Aliua ng'ombe wa Ayubu, alafu akaua na wanaochunga ng'ombe wote, alafu akambakisha mmoja wa ngama ili ampelekee Ayubu taarifa. Unajua anasema hivi, Ayubu, nimekuja, nimebaki mimi tu kukupa taarifa. Ili yani anaachwa mmoja wa kumpa taarifa ili moyo wa Ayubu uume, azimie ya kufuru. Haui wote, kwa sababu angekuwa anataka sangeua wote, kwa nini anakaacha kajamaa kamoja? Ndio kanakimbia kanakuletea taarifa. Wewe unahisi ni mwema sana, kumbe ameachwa akuletee taarifa. Kwa hiyo wanayapanga rohoni. Unajikuta siku hiyo unakwenda hospitali kabisa, mambo ni magumu, mnamkuta nesi amenuna mpaka unawaza tumemkosea nini sisi? Amenuna, hataki kukushughulikia. Unamuuliza daktari yuko wapi? Ameondoka bwana.
Kwani kama ulikuwa unamtafuta daktari ungempigia simu? Wewe umekuja hapa, mlazeni hapo. Unamwona hata anakuchomoa sindano kwa hasira mpaka unasema jamani, leo nini kinatokea? Kumbe ameachwa jana. Wanatengeneza mazingira aachwe ili ukutane naye kesho akiwa na hasira zake za kuachwa. Kabla ya muda naangalia, naambia huyu hapa hamna kitu, tumfanyie tu operation yaishe. Kama mtaki basi muhamisheni hospitali nyingine. Mpaka unawaza wewe si nesi una nini? Ana mambo yake yameshapangwa tayari, kuna watu wako rohoni. Kalenda inatakiwa isimamiwe. Kwenye kila kalenda kuna wasimamizi wa kalenda, kuna wasimamizi wa nyakati na majira. Mnanielewa jamani? Nisikilizeni mambo ya rohoni haya. Iwe ni nyakati nzuri ama nyakati mbaya, kuna wasimamizi wa nyakati hizo. Siku ambayo umepangiwa kupata hasara, umepangiwa kupata ugonjwa fulani, kuna anayesimamia. Yaani atahakikisha hauruki kamba, lazima upate. Yaani hauruki kamba, lazima upate. Lakini ukiwa na akili sasa ya kusema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Baba najisikia vibaya, sijielewelewi katika ulimwengu wa roho, lakini kama kuna mitego yote nimetegewa, kama kuna nyakati mbaya zimetegwa ili niingie, ili niaibike, Baba naziondoa nyakati mbaya. Ukisema hivyo rohoni, malaika wanasafisha, fyeka nyakati mbaya, vunja mitego yote. Amen. We are going to the dimension ambayo Mungu anaufunua ulimwengu wa roho unakuwa wazi. Nyakati hizo nazo ni za hatari. Ni nyakati ambazo Mungu anawakusanya watu wake. Analikusanya KKKT, anaileta Moravian, anaileta Anglikana, anawaleta Waroma, anakusanya Pentekoste pamoja. Leo hii huwezi kumtofautisha nani MKKT na nani Mwanglikana, kwa sababu wote wanahitaji damu ya mwanakondoo, wote wanamtaja Bwana Yesu, wote wanamtaja Roho Mtakatifu kama mwamba imara. Haleluya. Amen. Kwa hiyo unaona wanaweza kabisa kuandaa mazingira, wakakutengenezea nyakati kule mbaya, wakakusogezea na rafiki wa kukuangusha kule mbele. Lakini hata Mungu anaweza kutengeneza mazingira. Akajua Mungu na nyakati mbaya, anamtengeneza kwa kijana fulani kanainuka tu, alafu kanatengenezewa semina mahala. Kanakuja kana, wewe unaona ni semina ya kawaida, kumbe ni semina yenye kukugutusha. Unajua wewe unaweza ukajua na mimi kwani nina nini? Una nini? Kuna kitu Mungu ameimpose kwako, wanakiona ni hatari sana. Kwa hiyo wanapambana wewe kukuchelewesha. Asiende, asiende. Unakuja kuamka umri umeshazidi. Ndio maana kuna mtu hapa nikiuliza, tukikurudisha uwe na miaka 25 utafanya nini? Ukiwapa watu masikio wakwambia hayo, wana maono makubwa. Lakini leo hii umri ulionao wanahisi wamechelewa sana. Nikwambie, wao wamechelewesha kweli, lakini Mungu hachelewi wala hawai. Kwenye umri ule ule unaoona umeshindikana, Mungu anaweza akakutokea. Wao wametengeneza michoro ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho ili kukuzuia usiende kwenye hatima. Nakupa neema ya Mungu iko juu yako kwenye wiki hili. Inawezekana kurudi nyuma ulipoanguka ukaanza moja na ukasonga kuitafuta hatima. Inawezekana kwa jina la Yesu. Robo sata la wahata. Amen. Mwambie mwenzako inawezekana. Inawezekana. Hebu naomba usimame. Naomba usimame. Umewahi kukutana na ndoto za maisha ya zamani? Umewahi kukutana na ndoto za kukwama mahala? Umewahi kukutana na ndoto za ajali lakini hujaipata? Umewahi kukutana na ndoto za misiba na mauti? Nataka niombe na wewe, sogea hapa mbele. Ndoto za namna hiyo, sogea hapa mbele. Nataka nikuombee, sogea hapa mbele. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha. Nataka niombe na wewe. Roho yangu. Nyosha mikono juu mbele za Bwana. Tuimbe wimbo huo, neema ya Mungu ni kubwa mno. Iko katikati yetu tena hapa. Mikono yangu. Inua mikono juu mbele za Bwana, haleluya. Nainua juu. Hey! Mikono yangu. Father, we give you
Neno lako jioni ya leo.
Baba, ninakuja mbele zako.
Baba, nimekuja mbele zako.
Unajua kuanza kwangu, unajua kumaliza kwangu.
Unajua kwanza, unajua kumaliza kwangu.
Ninakuomba leo, kalenda zote na nyakati zote na majira yote niliyotengenezewa, majira ya ubaya, majira ya magonjwa, majira ya tabu walionitengenezea kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Nakuomba leo, kalenda zote na nyakati zote na majira yote niliyotengeneza, majira ya ubaya, majira taa nitengeneze kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Baba, kuanzia sasa majira yote ulionionyesha kwenye ndoto, lakini mimi sikujua, ila leo umesema na mimi, nimelisikia neno lako, na mimi kuanzia sasa ndoto chafu zote ulizosema na mimi Bwana, ninakataa ndoto zote, ndoto za kuonewa, ndoto za misiba, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kuanzia sasa majira yote onyesha kwenye ndoto, lakini mimi sikujua, ila leo umesema, nimelisikia neno lako, lakini kuanzia sasa ndoto chafu zote ulizosema na mimi Bwana, ninakataa ndoto zote za kuonewa, ndoto za misiba, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vikao vyote vilivyokaliwa ili kuniharibia maisha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo, leo nakataa, nakataa, sitaharibikiwa, sitaharibikiwa, sitaharibikiwa.
Vilivyokaliwa
Michoro ya giza niliyoandaliwa leo, leo, leo naifuta, naifuta michoro yote niliyoandaliwa, niliyocholewa, ili niumie, ili nipate ajali, ili nipate msiba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nakataa roho ya mauti, nakataa roho za familia kunishambulia, mizimu Baba, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pazia la giza lililowekwa mbele yangu nalichana chana, nalichana chana kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba, chana chana pazia la giza, futa yote, anza kuomba pale ulipo, tamka maneno kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mapazia ya giza yote uliowekewa na ya chana chana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila roho jina la Yesu.
Naiamsha akili yetu kuanzia sasa, naiamsha akili binti kuanzia sasa. Mapepo wachafu wote waliokuvamia, waliokushika, wakakuzingira, wakakutawala na kutoa kwenye mikono yao leo kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka sawa, uwe mzima.
Damu ya Yesu.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mapepo wachafu na mashetani wa ngazi zote mliotokea kuzimu, mliotokea kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, katika jina la Yesu Kristo, mmetumwa kwenye maisha ya mtu huyo ili kupinda maisha yake.
Yes. Yes. Yes.
Natamka kuanzia sasa, mmeshindwa kabla ya kuanza.
Yes.
Natamka kuanzia sasa, hamtaweza, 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 hamtaweza.
Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mapepo, enyi mizimu ya milimani, enyi mashetani kutokea milimani, hamtaweza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Naamuru kuanzia sasa, naweka moto wa Mungu kwenye mwili wako, na ushindilia moto, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawataweza, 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 hawataweza.
Yes.
Mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako, hawataweza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kuanzia sasa na wakusanya mapepo wote, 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 wote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Funga milango.
Jina la Yesu.
Mungu anaenda naye, Mungu anaenda naye na kuagiza kuanzia sasa, sio sasa, toka, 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 chia, funga milango mtoke, na waagiza wote na walaani wote kwa mamlaka zenu, kwa nguvu zenu, funga milango mtoke, toka kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Waombaji, endeleeni simama tena, endelea mbele.
Yes. Yes.
Lile jiwe lililowekwa kwako likakuzuia njia, leo Mungu analiondoa.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Malaika takatifu, ondoa jiwe hilo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Raba sete bebe.
Yetu uliunganishwa na kuzimu na kiumbe wa kuzimu kwa njia ya tendo la ndoa ndotoni. Huko katikati yetu Mungu anataka kusaidie.
Yes.
Naomba wote shusha mikono. Shusha mikono. Kuna mtu uko katikati yetu, usinyooshe mkono. Uko katikati yetu, uliwahi kuota ndoto unalala na mtu. Ndotoni uliwahi kufanya tendo la ndoa and you was connected. It was a direct connection. Walikuunganisha kule, wanakudirect kule na wanakuremote kule. Mungu anataka kuvunja leo ndoa hiyo.
Amen.
Funika macho yako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na mimi kuanzia sasa nasimama kama kuhani wa Bwana kwenye zamu yangu, nasimama kama mtumishi wa Bwana kwa zamu yangu, naivunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo, naivunja hiyo connection kwa damu ya Yesu aliyeingia kwako kwa njia la tendo la ndoa.
Yes. Yes. Ndio. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Namfukuza kuanzia sasa, namuondolea kibali kwako, namuondolea kibali kwako, namuondolea kibali kwako, na hatia ya Bwana iwe juu yake popote alipo, katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Naondoa nyaraka zako, nayaondoa mafaili yako kuzimu, hawatakupata tena, hawatakuhesabu tena, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana, naomba